Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mfuatiliaji wa Bongo One Media, karibu tena kwenye dawati letu la michezo, tukikuangazia habari za kimataifa lakini pia na habari za kitaifa. Club Young African wanaendelea kuimarisha kikosi chao kwa msimu wa 2020 2021. Nisiseme kwamba Club Young African usajili ambao wanaendelea kufanya si kwa ajili ya msimu huu, bali ni kutengeneza kikosi cha moja kwa moja ambacho kitaweza kutoa mataji yote kwenye misimu isiyopungua mitano, na ndio maana utashangaa wanasajili vijana ambao bado wana nguvu na vijana ambao wataweza kudumu kwenye club kwa muda mrefu. Ukiangalia upande wa pili, wao wanasajili wachezaji ambao wataweza kudumu kwenye timu kwa msimu mmoja au kwa mwaka mmoja. Club Young African kuhakikisha wanakuwa na kikosi bora kwa msimu huu, lakini pia na misimu mingineyo wanaendelea kukusanya wachezaji wa kimataifa wenye uwezo mkubwa. Huyu anaitwa CARLOS STENIO FERNANDES Guimarães, wanamuitaga Carlinhos. Jamani, huyu sio Mbrazili jamani. Msije mkasema huyu ni Mbrazili kuitwa Carlinhos. Huyu ni raia wa Angola. Club Young African iko hatua za mwisho kukamilisha usajili wa kiungo mshambuliaji wa klabu ya INTERCLUBE ya Angola, CARLOS STENIO FERNANDES Guimarães anayefahamika kwa jina la Carlinhos. Jamani, mambo ni fire, huyu ni raia wa Angola. Na kama unavyotazama picha zake, huyu bado ni kijana ambaye anaweza akasalia ndani ya klabu Young African kwa zaidi ya miaka 5 au hata misimu mitatu, tukiachana na wale wapinzani ambao wao wanasajili wachezaji ambao watadumu kwenye club kwa msimu mmoja au kwa mwaka mmoja. Huyu wanamuita Carlinhos. Carlinhos ni miongoni mwa wachezaji ambao wameonekana kuwa bora zaidi kwa msimu wa 2019 2020. Sasa yuko kwenye mazungumzo na klabu Young African, wanaendelea kuimarisha kikosi chao mara baada ya kuvunja wachezaji wengi au kuachana nao wachezaji walio wengi. Kwa hiyo wanaendelea kufanya usajili ambao umekuwa ni tishio. Kama ulisikia Dar es Salaam palitokea tetemeko, sasa hii ni zaidi ya tetemeko. Wala si kwamba Laizer yuko kule machimboni anaendelea kuchimba ndiyo tetemeko. Sasa hii ya Yanga kuleta wachezaji wa kimataifa ni zaidi ya tetemeko. Wenzetu walisema kwamba wataleta wachezaji ambao itakuwa ni tishio, lakini wameleta wazee. Yanga wanaleta vijana wenye uwezo mkubwa ambao wataweza kuitengeneza klabu Young African kwa misimu isiyopungua mitatu hadi minne. Kilichobaki ni kuona yale makombe ambayo au furaha ya wanajangwani ambayo ilikuwa imepotea kuona inarudi. Wanamuita Carlinhos, CARLOS STENIO FERNANDES Guimarães aka Carlinhos. Muda sio mrefu utaona akitua ndani ya klabu ya Young African na ataweza kuwa nao wana Jangwani kwa msimu huu 2020 2021. Kuhusiana na usajili unaoendelea ndani ya klabu Young African, wakiendelea kushusha mashine juu ya mashine, wachezaji wenye uwezo mkubwa, wachezaji wa kimataifa. Unadhani itakuwa ni chachu ya kubadilisha matokeo ambayo yanatakiwa na wana Yanga? Hii inaitwa timu ya wananchi, lakini kupitia wadhamini wao wa GSM wanaendelea kuonyesha uwezo wao binafsi na kuendelea kuleta wachezaji wenye uwezo mkubwa. Na Yanga wanakuambia kwamba hawasubiri mchezaji eti mkataba uishe ndo ajiunge kwenye club akiwa free au asajiliwe akiwa free. Hapana, wao wanachokifanya wanavunja mkataba. Hata kama mchezaji atakuwa na mkataba wa aina gani, wanaweka pesa. Wengine wanategeshea mchezaji mkataba ukiisha au msimu haukwenda vizuri, ameamua kuvunja mkataba na klabu hiyo, ndipo wanamchukua. Lakini klabu Young African wanachukua mchezaji ambaye kwanza anatumikia timu ya taifa, lakini pia mchezaji ambaye anakuwa bado anatakiwa kwenye club, bado ana mkataba. Wao wanaenda kufanya mazungumzo na kocha lakini pia na mdhamini wa timu ili waweze kuuziana. Kwa hiyo klabu Young African kupitia wadhamini wao GSM, wao wananunua mchezaji ambaye bado ana mkataba, kwa mchezaji mwenye uwezo mkubwa ukilinganisha na upande wa pili ambao wao wanasubiri mchezaji mkataba umalizike ndipo aingie kwenye klabu yao akiwa free. Lakini Yanga wao wananunua mchezaji moja kwa moja na kumvunjia mkataba. Hizi ndo issue na usajili unaoendelea kwa ajili ya maandalizi ya msimu huu ambao tumeuanza, msimu wa 2020 2021. Niseme hivyo basi, kwa usajili huu unaoendelea tutakutana tarehe 18 ya mwezi wa 10, mtanange wa watani wa jadi kati ya Young Africa lakini pia na Simba, timu ambazo zote zinaendelea kufanya usajili wa kufuru, usajili wa kibabe, usajili wa kutambiana, na mwisho wa siku tutajua ni nani ambaye amesajili vizuri kati ya Young Africa lakini pia na Simba Sports Club. Tukutane wakati ujao panapo majaliwa. See you next, bye bye.